Amesema mwenye kusema nahnu nafrahu bil ayami naqta'uha, sisi huwa tunafurahia masiku tunayoyakata, tukatumia na gharama kufanya birthday celebrations, tunafurahi na maisha, lakini walqabru sunduqul amal, kaburi ndiyo sanduku linalokwenda kuorodheshwa amali, matendo unayoyafanya kwenye kila siku. Ukiitumia siku vizuri kwa kufanya mambo yenye faida, wewe utakuwa una akili, umewekeza kwenye kumbukumbu zako huko, kwenye hakiba zako huko, itakuwa umeweka kheri. Ukiitumia siku vibaya kwa upuuzi na makosa, hivi ndo ulivyoviweka kwenye kumbukumbu zako huko, kunakowekwa rekodi zako huko, utakuwa unadunduliza makosa. Kaapa Allah kwamba hivi vitu haviko kipuuzi puuzi, vina maana muhimu. Kwa hiyo mwenye akili aende na umuhimu wake, anufaike navyo. Halafu alipojiapa wama khalaqa dhakara wal untha, namuapa aliyeumba kidume na kike. Hii kuumba kidume na kike ndo siri ya mwenendo wa maisha, na tukaona siku ziko nyingi, maisha yanaendelea, dunia bado ipo. Walilima watu wa mwanzo akina Adam huko, wakavuna na wakala mazao waliovuna, lakini hawajayamaliza, yapo mpaka leo. Kama walilima ngano, mpaka leo ngano ipo, hawakuimaliza. Walikula nyama ya mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, lakini hawakuwamaliza. Mpaka leo hao wanyama wapo na wamekufa katika binadamu waliomaliza umri wao, lakini binadamu hawajesha kwenye dunia. Mpaka leo tupo na tunaendelea kuzaliana. Siri ya hichi wama khalaqa dhakara wal untha, kasema katika aya 10 ya suratu Shura, fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah amejalia nyinyi wenyewe wanadamu kakufanyeni madume na majike. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama kawaumba hivyo madume na majike. Siri ya kuumba hivi ni continuation ya hivi vizazi vya viumbe. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia hii kiume na kike. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, Allah hafanani na chochote katika vilivyopo ulimwenguni, na anasikia na anaona. Kwa hiyo dunia pamoja na urefu wake na ukubwa wake wa umri, bado tunaiona kama mpya, vitu vinajirudia kwa sababu yupo muumba na ndiye anayesimamia kazi zake alizozifanya. Na hili kalia pia Allah subhanahu wa ta'ala. Angeliamua kutuumba wanadamu sote idadi aliyotaka kutuumba, akatuweka kwenye ulimwengu siku moja, tukafanya mtihani wetu na tukamaliza fasta, dunia ingelikuwa haipo. Lakini kataka afanye duration ya maisha ya mtihani yawe marefu. Tunakuja kwa awamu, wanakuja wanafanya mtihani, wanapomaliza muda wanaomaliza wanaondoka, wengine wanazaliwa, dunia inaendelea. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah aliyeumba hayo hafanani na chochote katika alivyoviumba, ijapokuwa anasikia na anaona, ila hasikii kama mnavyosikia nyie kuwa lazima muwe na nyenzo masikio, wala haoni kama mnavyoona nyinyi kwamba mnatumia macho mawili. Hafanani na chochote kasema, lakini anasikia na anaona.